My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your
Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31, na ninakuandaa kwa ajili ya somo linalomhusu Roho Mtakatifu ambaye ndiye nguvu ya kanisa na ndiye msaada wetu. Na tutajifunza kwa undani kwa vile ambavyo Roho wa Kristo atatupa kujifunza, na tutaenda kwenye viwango vingine. Amen. Juzi nilizungumza juu ya mambo mengi, lakini jambo mojawapo ni kuhakikisha ya kwamba unaweza ukayatumia pia majira vizuri ambayo Mungu analiachilia neno lake kwenye maisha yako, na kuhakikisha ya kwamba unapiga hatua kila itwapo leo. Maana yake leo usiwe mahali ambapo ulikuwepo jana. Amen. Hakikisha leo tena unaenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu mahali ambapo tunatazamiwa kufika, maandiko yanasema hata watu wote watakapofikia umoja wa nini? Wa imani, na kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu. Hata tutakapofika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo. Hata tutakapofika kwenye cheo na kimo cha utimilifu wa Kristo. Hebu sema, hata nitakapofika kwenye cheo. Rudia tena, na utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo anaposema hata wote watakapokuwa na kufikia umoja wa imani kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu, atakuwa mtu mkamilifu. Hebu sema mtu mkamilifu. Rudia tena. Anaposema atakuwa mtu mkamilifu, hiyo wazungumzi kwenye kuishia kuokoka. Amina. Kwa sababu kufikia hatua ya kuwa mtu mkamilifu ni mchakato. Amen. Ndio maana ukisoma maandiko, mfano Ibrahim alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anatembea na Mungu, na Mungu alikuwa anazungumza naye mambo mengi sana. Lakini kuna majira ambayo Mungu alimwambia Ibrahim, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya nini? Nami nitafanya agano na wewe. Huko nyuma sio kana kwamba Ibrahim alikuwa hana Mungu na alikuwa anapata maongozo mengi sana kwa Mungu, lakini ili Mungu ajifunue kwenye kiwango cha juu, kuna mahusiano ya Mungu kujifunua na mchakato wa ukuaji wa mtu. Amina. Bwana Yesu atusaidie. Kuna kiwango cha Mungu ambacho hawezi akajifunua, sio kwa sababu hapendi kujifunua, ila kwa sababu ya kiwango cha ufahamu wako juu yake. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho unapojipeleka au unapoelekea kinafika, Mungu anajifunua katika ukurasa mwingine.
katika upana mwingine, katika hali nyingine. Yani hivi, unaenda unahitaji labda mkopo wa kufanya biashara, unaenda labda kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinatoa mikopo, au unaenda benki fulani, labda unahitaji, unapeleka proposal yako ya kwamba ninahitaji mkopo wa milioni 50. Kabla hawatakupa mkopo wa milioni 50 kabla hawajajiridhisha, si ndio? Kwa hiyo kabla ya kukupa huo mkopo ambao unahitaji, labda unasema ya kwamba nataka nifanye biashara, kwa hiyo watataka kujua ya kwamba unataka ufanye biashara gani. Na kama tayari una biashara, watakuja kwenye biashara yako, wataangalia biashara yako, alafu wakishaangalia biashara yako wanarudi na majibu ya kwamba sasa kwa mkopo ambao tunaweza ukapewa, kwa vile ambavyo tumeangalia viwango vyako fulani fulani, tumeona unaweza ukapewa shilingi milioni 10. Hiyo kusema ya kwamba wanakupa milioni 10 haimaanishi ya kwamba hawana fedha. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ila wameangalia uwezo wako, wakaona uwezo wako unastahili kupewa shilingi milioni 10, ingawa wewe unahitaji milioni 50. Lakini mtu mwingine anaweza akaenda akaomba milioni 100 na wakaangalia wakajiridhisha kwake, wakampa hicho walichokitaka, na hata angelitaka zaidi wangempa. Kwa hiyo unapewa milioni 50, wanakupa milioni 10, alafu wanakuangalia kwenye ile milioni ngapi? Milioni 10. Jinsi utakavyoweza kurejesha marejesho. Alafu ukitoka hapo kwenye hiyo milioni 10, sasa unaambiwa sasa unaweza ukafanya nini? Tukakuongezea 10 nyingine. Kwa hiyo hivyo hivyo mpaka unafika kwenye ile point ya ngapi? Ya 50. Haleluya. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu wetu. Hajifunui kwenye kiwango kikubwa kwenye maisha yako mpaka ndani yako utakapobadilisha vitu fulani au jinsi ambavyo utamtaka kwenye kiwango fulani, atajifunua kwenye kiwango hicho. Amen. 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 Labda tuseme hivi. Hebu chukua watoto wako. Una watoto? Kuna mtoto ambaye ana miaka 4, mwingine ana miaka 7, mwingine ana miaka 10, hivyo. Unataka kupeleka labda pesa benki, na unawapenda watoto wako kabisa. Kiwango ambacho unataka kupeleka hizo fedha benki, au labda unataka kupeleka kwenye duka wanalo au wanazoingiza hela labda kwenye M-Pesa ili akuwekee kwenye simu yako. Una shilingi unataka kwenye M-Pesa yako iingizwe shilingi labda milioni 5. Unaweza ukampa mtoto gani kati yao shilingi milioni 5 aende nayo akaweke kwenye namba yako ya M-Pesa? Eh? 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 Utampa nani? Uona sema? Eh?
Siwezi kumpa miaka 10.
Amegoma. Wewe wa miaka 10.
Huyo anasema anaweza akampa yule wa miaka 10. Wewe yule mtoto wako yule unaweza kumpa? Ana miaka mingapi? Ana miaka 10. Wangapi wanasema siwezi mpa? Nyie mtakuwa mwapendi watoto wenu. Utakuwa haumpendi au nini? Sasa kwa nini huwezi kumpa? Shida sio yeye. Shida ni nini sasa?
Ile kiwango chake cha umri ni mdogo kutambua zile fedha, thamani ya ile fedha. Kutambua thamani ya ile fedha kwa ule umri bado ni mdogo.
Bwana Yesu atusaidie. Wewe mtoto una umri gani? Una miaka 11. Hauwezi ukampa milioni 10. Bwana Yesu atusaidie. Sasa na wewe unavyoshangaa hivyo hivyo, na ndivyo ambavyo na Mungu anatushangaa hivyo hivyo. Ya kwamba kuna vitu vingine tunavitaka, lakini Mungu anaangalia, huyu mtu nikimpa hichi anachokitaka kimezidi nini? Uwezo wake, kiwango chake. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo, ndio maana maandiko yanazungumza ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ninayo mengi ya kufanya nini? Kuwaambia, lakini siwezi kuwaambia sasa. Kwa nini? Hamyafanya nini? Kwa sasa hamyawezi. Kwa sababu bado wachanga. Hawayawezi. Sio kana kwamba Yesu alikuwa anawachukia wanafunzi wake, hapana. Lakini kuna vitu ambavyo Yesu alikuwa haezi akawaambia kwa sababu ya nini? Ya uchanga wao. Kwa kuna kiwango ambacho walikuwa wanacho ambacho kinamsababisha Yesu akaficha vitu vingi sana asiwaambie. Vingi sana kuambia. Sasa utakuja kuniuliza sasa vile vitu ambavyo hakutuambia, sasa mimi nitavijuaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nitakufundisha huko mbele tutavijuaje vile ambavyo hakuvisema. Maana yake kwa tafsiri nyingine basi inawezekana mpaka Yesu amekufa akafufuka akaenda zake mbinguni, yako mengi sana ambayo hakufanya nini? Hakutuambia, ambayo yanawezekana yana faida kubwa sana kwa ajili ya majira yetu. Tutayajuaje? Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo Mungu atajifunua kwako kwenye ukurasa mpya kwa vile ambavyo wewe unafanya nini? Unamtafuta yeye. Amina. Kwa vile ambavyo unamtafuta atajifunua kwenye ukurasa mpya. Na akijifunua kwenye ukurasa mwingine, ndivyo ambavyo na wewe maisha yako ya kiuchumi yatabadilika, ya maeneo fulani fulani yatabadilika, kwa sababu atakuwa anafanya nini? Anajifunua. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahim, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Sawa tunatembea, sawa tunaishi, sawa tunafanya vitu vingi, sawa ninazungumza na wewe, lakini nina mipaka ya kimaagano. Kuna jinsi ambavyo siwezi kuingia agano ambalo natamani kuingia na wewe. Kuna jinsi ambavyo natamani kufanya, siwezi kufanya mpaka wewe utakapotoka mahali fulani na kuwa mkamilifu. Uwe, mnanielewa kweli? Umewahi kufikiria kwamba mtu ambaye saa zote ama maisha yake yote anaamini paka, hebu sema paka, paka akilia kama mtoto usiku ni uchawi. Hivi unafikiri ya kwamba ikiwa Mungu anataka kumtumia paka aje alete ujumbe wako fulani, anaweza akamtumia paka kwako? Kwa nini asiweze? Mungu hazuiliwi. Kwa nini asiweze?
Nini asiweze? Kwa sababu ya nini? Imani yako. Kwa sababu imani yako inazungumza. Paka akija kulia kama mtoto mchanga ama bundi akija kulia kwenye nguzo, ni mtu anakufa. Sasa kama Mungu anataka kutumia njia fulani kupitia labda hiyo, aseme na wewe, hata pita kwenye njia hiyo, kwa sababu anajua utamsema nani ni mchawi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Angalia kwa habari ya Isaya. Isaya naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Ameandika kitabu cha Isaya sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano, sura ya sita. Angalia anachosema ya kwamba Bwana, nimejijua mimi ni mtu mwenye midomo. Kwa hiyo kuna kiwango ambacho Mungu hawezi akajifunua kwenye maisha yetu mpaka sisi tutakapoamua kusogea mahali fulani. Kuna maeneo ama kuna magonjwa ambayo Mungu hatatuponya, sio kwa sababu ndani yake hapana nguvu ya kuponya, ipo, lakini kwa sababu ya ufahamu na mipaka uliomwekea kwenye kumjua yeye na uwezo wake. Kwa nini unaamini ya kwamba mtu mwenye kansa hawezi akafanya nini? Hawezi akapona. Ndio maana mtu akipata kansa, cha haraka kinachokuja anaanza kuandika nini? Wasia. Yaani haraka tu anaanza amepewa majibu na daktari ya kwamba wewe una kansa. Haraka haraka anaanza kuwaza, hivi nitazikwa wapi? Watoto njoeni mahali fulani pale mkanizike. Kwa nini? Imani yake imeharibiwa na ukubwa wa nini? Wa huo ugonjwa au wa hilo tatizo. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo ni ngumu sana kufanya nini? Kuvuka. Bwana Yesu atusaidie. Lazima sasa upige hatua kutoka hapo ulipo. Amen. Utoke hapo. Ongeza jitihada zako za kumhitaji Mungu kwenye viwango vipya, alafu Mungu ajifunue kwako binafsi kwenye kiwango kingine. Akijifunua kwako kwenye kiwango kingine, ajifunui tu kama umjue ya kwamba huyu ni Mungu mweza, anajifunua na ile nguvu ya vile ambavyo umemfahamu. Amen. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 sasa nataka nisome mistari michache hapa. Na ndio maana sasa ili kwamba tuweze kufika huko unamhitaji Roho Mtakatifu. Amina. Ili kuweza kufika huko na kuweza kupata faida nyingi nitakufundisha ambazo ziko ndani, ambazo tunaweza tukazipata kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Angalia ule mstari wa 9. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 ule mstari wa 9 anasema hivi: watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ninarudia tena, naomba unisikilize kwa makini kwa sababu kuna siri nyingi sana hapo. Anasema hivi: watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Sasa ukisoma ule mstari wa 4 utaona anasema hivi: mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa, e bikira Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Afu mstari wa 9 anasema watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha, nitawaendesha penye mito ya maji na katika njia iliyonyooka. Nataka uone hichi kitu hapa anachokizungumza Mungu juu ya mtu wake, kwa sababu kwenye mstari wa 4 umeangalia, anasema mara ya pili nitakujenga. Maana yake aliwahi kumjengaga akabomoka, sawa eh? Anasema sasa atajengwa tena. Aliwahi kupambwa akaharibika, anasema mara ya pili nitakupamba tena kwa matari yako, alafu utatokezea katika michezo yao wanaofurahi. Lakini swala la kuja kwangu, watakuja kwa kulia na kwa maombi. Hebu sema na kwa maombi. Alafu anasema kwa maombi nitafanya nini? Nitawaongoza. Hebu sema kwa maombi. Kwa maombi nitawaongoza. Maanake Mungu anatutaka atuongoze ili tuingie kwenye michezo yao wanaofanya nini? Wanaofurahi. Iko michezo ya watu wanaofurahi baada ya kupambwa. Amen. Lakini anasema kwa maombi atafanya nini? Atatuongoza. Hebu sema atatuongoza. Hebu sema atatuongoza. Hapa ndipo mahali ambapo ninatamani kila mmoja wetu awe muombaji. Haleluya. Haleluya. Kila mmoja wetu awe nani? Kila mmoja wetu awe nani? Kila mmoja wetu awe muombaji. Kwa nini? Anasema kwa maombi nitafanya nini? Nitawaongoza. Kwa maombi nitawaongoza. Kwa hiyo Mungu anataka kutuongoza, lakini atatuongozaje? Kwa nini? Kwa maombi. Tuko pamoja? Ehe, akitoka kwenye maombi anasema tena atafanya nini? Atatuendesha katika nini? Katika mito ya nini? Ya maji. Hebu sema atatuendesha. Mnajua maana ya kuendeshwa? Eh? Anasema ya kwamba nitawaendesha. Okay. Kuendesha anapopazungumza ni sawa na hivi. Bila shaka wengi tulichezaga ile michezo ya tukiwa watoto, anatokea mtu ili ni gari. Sawa eh? Haya, shika hapa. Baba nyanyuka, shike hapa. Haya, wale wa gari langu wanaotaka niwape lift. Pip. Hujacheza gani? Alafu anafanya nini? Na wengine wanafanya nini? Wangapi wameshacheza hiyo? Alafu nafanya nini? Naanza hawa wote huku nyuma wanaenda kwa kunifata nani? Mimi ninapotaka kwenda. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema ya kwamba nitawaendesha, maana yake atakuwa mtawala wa kifikra. Mtawala atakuwa na maamuzi. Yeye ndiye atatupeleka kule ambapo yeye anataka tufanye nini? Twende. Na anapotaka twende ni wapi? Kwenye mito ya nini? Kwenye mito ya maji. Lakini fanya nini? Atatuendesha. Atatushauri. Kwenye kitabu cha Zaburi ya ngapi hiyo? 32 mstari wa ngapi? Wa 8. Atatuendesha.
Fungua hapo. Atatuendesha penye mito ya maji, lakini anasema kwa maombi. Sio kana kwamba ya kwamba tunamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ninataka kufanya kitu fulani au nataka kwenda mahali fulani, naomba uende na mimi. Yeye ndiye atakayekupa nini? Maelekezo, au yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayekupeleka. Amen. Anasemaje kwenye hiyo Zaburi? Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Angalia hapa, hapa anasema nitakufanya nini? Nitakushauri, nitakuonyesha njia ambayo utakayoiendea, na jicho langu likufanya nini? Anatofautisha. Hii ni tofauti na ipi? Na ile ambapo anasema nitafanya nini? Nitakuendesha. Haleluya. Nitakupeleka kwenye mito ya nini? Ya maji. Sasa watu hawa, mfano hawa watu wawili wanamuomba Mungu. Huyu mmoja anaomba kama ile maombi ambayo Yesu aliomba. Ombi la kwanza aliloomba Yesu pale alipokuwa kwenye wakati mgumu, alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kinifanye nini? Kiniepuke. Hilo lilikuwa ombi la kwanza. Ombi la pili akaomba la Roho, ya kwamba lakini isiwe kama vile mimi ni, bali mapenzi yako yatimizwe. Maana yake unaposema mapenzi yako yatimizwe, fanya kile ambacho unataka wewe kufanya sawasawa na vile ambavyo umekusudia juu ya maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Fanya vile ambavyo Mungu umekusudia kufanya wewe kwenye maisha. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja juzi, akawa ananieleza jinsi ambavyo amepata mke. Akaniambia, mtumishi, kwenye maisha yangu sijawahi muomba Mungu anipe mke. Nikamwambia okay, kwa hiyo wewe ulipataje mke? Akaniambia, mimi nilikuwa naangalia angalia tu huko kanisani mtu ananivutia vutia, nikimwangalia huyu naona kama huyu ana vile vinanilia ambavyo nataka. Anaambia nilikuwa tu nachukua, namchukua, sina malo, nampeleka kwa mchungaji wangu, baba mchungaji. Alafu baba mchungaji anamwangalia, akaniambia, akamwangalia wa kwanza akamkataa. Sio yeye. Nani amekataa? Baba mchungaji ambaye ni muumini wangu, lakini anaambia mtumishi, lakini nilikuwa nampenda. Kwa hiyo amekataliwa. Kwa hiyo akafanya nini? Anasema nikampata mwingine wa pili, nikaangalia angalia, nikamuona mmoja mmoja hivi anaombaomba, nikasema hapa bila shaka baba mchungaji atakubali. Akamchukua, akampeleka kwa baba mchungaji. Huyu anasema sasa nikaona wa kwanza na mchungaji wangu amekataa, wa pili mchungaji amekataa. Baadaye anasema nikabidi nikae kwanza. Nimekaa kwanza nikachunguza chunguza, nikamwona mmoja mmoja anaomba sana. Alafu naona mchungaji anamwangalia angalia, na nikaenda kumchukua, nikaona naye kabeba. Mchungaji sawa sawa. Ndio nimemuoa huyo. Mungu anasema nitakuendesha. Bwana Yesu atusaidie. Atafanya nini? Atakuendesha mpaka kwenye mito ya maji. Wangapi leo ambao wako tayari kuendeshwa? Wangapi ambao wako tayari kuendeshwa na Mungu?
Wangapi ambao leo wako tayari kuendeshwa na Mungu? Unajua maana ya kuendeshwa? Eh? Vijana ambao hawajaoa mmo? Mko hapa? Simameni. Yusufu simama. Sasa uoe, muda mrefu nakuona. Kama uoni niletee, wewe chukua tulete. Uko tayari kuendeshwa? Unajua maana kuendeshwa? Eh? Yaani kuendeshwa maana yake ni hivi. Anaposema ya kwamba atakuendesha kwenye mito ya nini? Sijakwambia ukae, simama. Sio unataka tayari kuendeshwa. Subiri. Maana yake hauwezi kuishi maisha yako. Tuko pamoja? Okay. Labda huyu anahitaji nani? Anahitaji mke sasa. Sawa eh? Anahitaji mke. Anataka kufanya nini? Kuendeshwa. Kwenye nia yake, akili yake, nikimuuliza hapa akili yake inasema anataka mke wa namna gani? Anaweza kumwambia awe mfupi, awe mweusi, awe ana nywele zimeteremka mgongoni. Sasa anaposema nitakuongoza mimi, nitakuendesha, anapelekwa mahali bila yeye anataka mtu, afu anashushiwa hapo. Sijasema ndio tayari eh? Sijasema mtumishi ametoa unabii pale kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kufanya nini? Atamwendesha. Anachokiangalia Mungu sasa, angalia hapo. Mungu aangalii matakwa ya huyu. Mungu anaangalia vilivyoko ndani ya huyu ambao vina manufaa kwa ajili ya kusudi la Mungu ndani ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida hapo huku. Ndio maana sasa wewe unafikiri kuna vipofu wanaolewa? Si ndio? Kuna viwete wanaolewa, si ndio? Hivi unafikiri, hebu muulize kijana aliyoko hapa ambao nyie ambao mjaoa bado. Uko tayari kuoa kiwete? Eh? Haya, Mungu aonekanie katika jina la Yesu. Lakini mkubali kufanya nini? Kuendeshwa. Oh, mimi nataka mwenye Prado. Anasema nitafanya nini? Nitakuendesha kwenye mito yenye nini? Anachokiangalia Mungu, Mungu haangalii vitu vya nini? Vya nje. Mungu anaangalia kwanza vitu vya wapi? Vya ndani. Kwa hiyo anakupeleka mahali ambapo anajua kabisa ya kwamba hapo unapoenda ndoto zako zitafanya nini? Zitatimia. Hapo unapoenda kuna vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yako, anavielekeza hapo. Sasa wengi hawapo tayari kufanya nini? Kuendeshwa. Sasa kama uko tayari kuendeshwa, kuna nani ya pili. Mungu anakuambia sawa, jicho langu litakufanya nini? Nitakushauri. Nitafanya nini? Nitakushauri. Hapo anaposema nitakushauri inatokezeaje? Baba, labda wanaomba vijana hawajaoa na kuolewa, wanaomba. Hivi unafikiri wanaombaga wamefunga macho yote? Eh? Hivi kabisa. Baba, ninakuja mbele zako, naomba unipe mtu sahihi, nipe mke. Wanaombaga hivi. Baba, ninakuja mbele zako baba, mimi sijaoa. Sijaolewa baba. Naomba. Ni huku ndani tu anashindwa sana. Naomba unipe huyu. Alafu ukifika hapo Mungu anakuambia atafanya nini? Atakushauri, atakwambia my friend, wewe umeangalia nini? Oh, unajua Mungu zile lips nene. Oh, unajua Mungu yule ni mnene mrefu, kwa sababu mimi ni mfupi nimpate mrefu. Mungu anaangalia ndani kwanza. Je, Huyo mtu kwako ni mito. Bwana Yesu. Matokeo yake unajikuta kwamba unaingia mahali, baada ya kuingia mahali unaanza kufanya nini? Unajuta. Karama zinakufa, vitu vinauawa, vitu vinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu ulikataa kuendeshwa. Hebu sema, Roho Mtakatifu naomba niendeshe. Rudia tena. Na ndio maana hii ni kazi mojawapo ambayo ni muhimu sana, tutaiangalia kule mbele, ambayo Roho Mtakatifu anafanya. Atuendeshe penye mito ya maji. Haleluya. Anasema nitakuendesha. Nitakuendesha. Usitake tu ya kwamba uchague wewe alafu Mungu akufanya nini? Akushauri. Ikitokezea umeangukia upande huo, Mungu anaweza akakushauri. I say, rafiki yangu, hapo ulipoingia sio penyewe, ama hapo unapoangalia sio penyewe. Ukiona Mungu anakuambia hivyo, funga macho, mwambie sasa, haya nionyeshe wewe. Alafu Mungu atasema na wewe kwa usahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawaendesha kwenye mito ya maji, lakini kwa maombi. Wakati mwingine tunaharibika kwenye uchumi, tunaharibu kwenye vitu vingi sana, tunaondoka kwenye mambo mengi sana kwa sababu hii moja. Hatuongozwi kwa nini? Kwa maombi. Unaishi kwa kutegemea kuombewa. Ishi sio kwa kutegemea kufanya nini? Kuombewa. Ningelitamani kila mbaba aliyoko hapa awe ana uwezo binafsi wa kuwa mwana maombi. Mwana maombi sio mwanamke tu. Haleluya. Hakuna kitu cha muhimu ama raha ama utele mkubwa ambao upo kwa mwanaume akiamua kuwa mwana maombi, tofauti na mwanamke kabisa. Haleluya. Mwanaume akiwa mwana maombi, akaongozwa kwa maombi, ana uwezo wa kusimama na kuomba masaa mawili yeye mwenyewe tu. Haleluya. Haleluya. Ataongozwa kwenye mito. Kama ni kwenye biashara, Mungu atakuongoza kwenye nini? Kwenye mito ya mafanikio. Kama unafanya biashara ya Mungu atasema na wewe ya kwamba I say, biashara unayoifanya sasa hivi, unafanya biashara ya kuuza kuku. Hii wiki usiuze kuku. Wiki hii uza kitu fulani. Unashangaa ulikuwa unafanya biashara ya kuuza nyama ya kuku, unaama kwa sababu kwenye maombi anasema atafanya nini? Atakuendesha. Kwa hiyo anakuongoza ya kwamba sasa hivi fanya biashara hii. Wakati biashara ile anakuambia fanya biashara hii, tayari ameachilia wingi wa nini? Wa wateja. Haleluya. Ndio maana anasema hautafanya nini? Hautajikwaa. Si anasema hapo mbele. Atakuongoza kwenye njia iliyonyooka, na kwenye njia hiyo hautafanya nini? Hautajikwaa, hautaanguka. Maana yake hautapata hasara. Maana yake hautapita mahali fulani ambapo utajutia, tukitembea kwenye uongozi wa Roho wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida ni sisi pindi tunapotaka tumweleze Mungu mipango yetu bila kujua mapenzi yake. Tumweleze Mungu nini? Mipango yetu bila kujua mapenzi yake. Kwenye maombi utamuuliza Mungu, ninaomba kuyajua mapenzi yako kwa ajili ya maisha yangu ya eneo fulani. Alafu Mungu atakwambia mapenzi yangu kwenye eneo ama kwenye elimu ambayo unasomea, usisomee kitu hichi, somea kitu hichi. Amen. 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 Watu wengi hatutaki kuongozwa na Mungu kwa sababu kuna gharama kubwa sana ya kimaombi. Na ndio maana watu wengi tunafanya nini? Tunataka tuchukue tupeleke kwa mchungaji. Bwana Yesu atusaidie. Tuliomba sijui maombi gani hapo nyuma, mtu mmoja akatokezewa na vijana sijui watatu. Akanitumia jina, mtumishi, mambo yamefunguka. Sasa ngoja nimwangalie, sijui upo.
Mtumishi, mambo yamefunguka. Wamekuja vijana watatu na wote wako serious. Wanataka kunioa. Alafu bahati mbaya sasa angalia hii. Alafu mtumishi, nawapenda wote. Hivi na sijui. Sasa mtumishi, niko njia panda, sijui ni yupi. Alafu akanitumia majina yake. Mtumishi, nichagulie mmoja. Yeah. Mmoja huyu sijui moyo wake uko wapi. Lakini akaniambia hivi, siku hiyo amekuja, alikuwa na raha sana. Ametengeneza biashara yake ikakaa vizuri sana. Anauza, anafanya viwanja vya, anafanya biashara ya udalali wa viwanja. Akatokezea mtu anahitaji kiwanja. Kile kiwanja alikuwa anapata faida ya shilingi karibia milioni 5. Faida. Amewaza, ana nyumba hajaimalizia, amepelea bati kadhaa huko juu. Amewaza kabisa hii milioni 5, akatengeneza kila kitu vizuri. Na yule mtu ambaye alikuwa anataka hicho kiwanja yuko tayari kabisa kwenda kununua hicho kiwanja. Ameshaweka hela, wamesha bargain, wamekubaliana kabisa. Huyu dalali akaenda kwa kuongea na yule mwenye kiwanja, wakakubaliana kabisa. Wewe mama utakuwa milioni ngapi? Oh, mimi nipe milioni 7. Alafu mimi nauza milioni 15. Kwa hiyo huyu nakuletea nini? Ya kwako milioni 7. Sawa, lini tunafanya biashara? Mimi niko tayari saa yoyote tu niletee huyo mteja. Amemaliza shivyo. Sasa huyu baba ni mbaba, akatoka akaenda kwa mke wake. Mke wangu. Sasa unajua wakiwa wanafanya hivyo saa nyingine yule muuzaji aambiwi bei halisi ya nini? Kile cha juu yeye atapewa milioni 7 yake, cha juu atajua naye nani? Yule dalali. Tuko pamoja? Huyu baba akaenda kwa mke wake. Mke wangu mpenzi, na raha. Mke nini mama? Nini baba? Nimepata mteja kiwanja cha fulani tunakiuza, naweza napata faida nyingi tu kiasi fulani. Sema haya. Yule mama yani amemweleza tu. Baba ametoka tu, mama huyo kaenda kwa mwenye kiwanja. Kaambia wewe mjinga wewe. Kile kiwanja sasa mme wangu anakiuza milioni, anapata zaidi ya milioni kadhaa juu. Usikubali. Jamaa anaenda na kwenda kufanya biashara, afika pale. Mama anasema haiwezekani. Nimekuja mke wako. Na kumbe kiwanja changu sasa siuzi tena, siuzi. Sasa huyu baba ananifuata, mtumishi mimi sasa huyu mama. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule mteja kapotea, hawajauza tena, kila kitu kimevurugika. Mungu atusaidie sana. Mwangalie jirani yako. Mwambie hata kama ukiomba afe afi. Kwa sababu ulikosea. Hayo ni matokeo ya kujitwalia. Amina. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Lakini anasema kwa maombi nitafanya nini? Nitawaendesha. Kwenye biashara Mungu atatuendesha, lakini lazima tufanye nini? Usiishi maisha fulani fulani kila kitu mpaka uulize. Kwa nani? Sio hata kwa Mungu. Mpaka uulize kwa mtumishi wako. Mtumishi, nataka nifungue biashara ya kitu fulani. Nifungue, sifungue? Hey! Nyie mnajua ndo maana mnakuta watumishi wanakufa haraka haraka. Kwa sababu mmewapa, wamechukua mpaka nafasi ya nani? Ya Mungu. Baba nabii, dadi, Nataka kuongeza mtoto, niongeze nisiongeze? Yaani anaenda kumuuliza nabii aongeze mtoto badala ya kwenda kuongea na mume wake. Kuna mtu amekwazika. Hilo ndio neno la Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kweli tumekuwa wajinga mpaka watu wanafika mahali wanaenda kuuliza. Asante Baba. Haleluya. Imefika mahali watu wanaenda kuuliza. Si wanakuja kuniambia wengine. Mtu anaenda kuuliza ya kwamba baba, eti nabii amekataa nsimpe baba na lilili na nili. Eti mwache kwanza miezi mitatu minne. Ha! Nye watu. Mmoja ndo akaniuzi kabisa. Eti anaenda kumwambia mke, akamwambia kwamba usimpe mpaka akuletee nyama choma. Wewe! Nyama choma? Acha mama sinunui hata tembere. Watu hawataki kumsikiliza. Ni rahisi hasa wanawake. Leo nikitoa picha yangu hapa nikasema haya, kila mmoja akalalie hii picha, wanaume hawatachukua. Hebu mkue katika jina la Yesu. Hebu muangalie jirani yako mwambie sasa si ukue. Mwangalie usoni mwambie sasa si ukue. Sio kuna vitu ambavyo muulize Mungu. Kubali kulipa gharama ya kuomba. Utakuwa mtu wa tofauti. Sasa kila kitu baba nabii, baba mchungaji, mtumishi, hivi na hivi, hivi na hivi. Baba nataka mmoja akaniambia, mtumishi unaonaje? Nataka niongeze mtoto, si na watoto wa kiume, nataka mtoto mmoja wa kike. Hebu niwekee tarehe. Mimi napanga tarehe. Mshindwe mfululizo. Bwana Yesu atusaidie. Hebu niache huko, sijui hata nimekujaje huku. Nilikuwa wapi? Hivi sasa ni saa 12 na dakika 24. Hebu nyosha mkono wako tuombe. Hivi vitu, kuna mtu mmoja amefanya kazi nzuri sana jana. Jana. Sijapata nafasi ya kumpongeza, nitaenda kumpongeza. Na kwa sababu huko hapa nakupongeza. Nini? Eti mtu fulani anaishi nyumbani kwake, mume wake ametoka, ameenda kuwachukua watu, eti wanaenda kupiga ngoma, eti ajifunze kukata viuno ndani. Kaenda kuchukua wale Waswahili Swahili, afu ameokoka. Hivi kweli tumefika huko? Wakafika pale, akaja akaenda na mtu fulani, bahati nzuri akawakuta wamama wako hapo Waswahili Waswahili wengi, na vingoma ngoma vyao, aliwachapa. Bwana Yesu atusaidie. Hebu watu wa Mungu, maandiko yanasema tusifuatishe namna ya nini, bali tugeuzwe upya nia zetu, tuyajue nini yaliyo mapenzi ya nani, tuyajue nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Sio tunaenda enenda tu kienyeji yenyeji. Ninaomba wana Adonai basi muwe tofauti. Haiwezekani tunajifunzaga siku zote lakini hamfikii mahali ambapo natamani Kristo atuwafikishe. Hebu amua kutoka mahali.
Hebu dhamiria kutoka mahali. Haleluya. Dhamiria kutoka mahali. Kama kuna vitu ambavyo nimedhamiria au nimeamua, moja, nimeamua kufurahi. Nimechagua furaha kuwa fungu langu. Alafu nimechagua ya pili, nimechagua kusikia habari njema. Kama unajua ukija utaniletea habari mbaya, nitakufukuzia huko huko. Masikio yangu yanataka kusikia habari njema ya kwamba Kristo amefanyaje. Hichi kanisa la jirani pale waache hao. Nataka kusikia kitu, habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kusikia habari za kwa jirani, sitaki kusikia habari za mtu, nataka nisikie habari za Kristo. Nataka kusikia habari njema. Nataka kusikia, mwambie jirani yako kuanzia sasa nataka kusikia habari njema. Mwangalie usoni, mwambie sitaki umbea, nataka kusikia habari njema. Mgeukie aliyoko nyuma yako, mwambie sitaki umbea, nataka kusikia habari njema. Oh, sijui mama nani amejifungua mtoto, yule mtoto ana miguu membamba, wewe unataka uwe na miguu minene. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Hebu nyoosha mikono yako juu nikuombee mbele za Mungu. Kesho jitahidi kuwahi. Amina. Kuna mahali ambapo Mungu anataka tuende. Anataka tuende. Na ninatamani kila mmoja afike huko. Huko ambapo Mungu anataka kutufikisha. Katika jina la Yesu. Haleluya. Nyosha mikono yako mbele. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie wewe. Nahitaji msaada wako. Nina mambo mengi sana nimejiongoza mwenyewe, sijaongozwa na wewe. Bwana Yesu, nimejikwaa katika mambo mengi. Nimejikwaa katika mambo mengi. Nahitaji msaada wako. Nahitaji neema yako. Nahitaji neema yako. Maana mimi ni mwanadamu na nimekosea machoni pako. Lakini ninaomba kwa upya neema ya kusaidiwa, neema ya kuvushwa ije kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, nimejiongoza sana, nimejitwalia mambo mengi sana, nimeanzisha biashara bila wewe, nimeanzisha marafiki bila wewe, nimeanzisha mahusiano bila wewe. Leo yananigharimu, leo yananitesa. Ninakuja machoni pako Baba Mtakatifu, ninaomba rehema zako, naomba unisamee, naomba unioshe, naomba unisafishe kwa damu ya msalaba wako. Bwana Yesu, naomba unitenge, uitenge miguu yangu na kuanguka. Naomba Bwana neema yako tena kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Naomba niyajue yaliyo mapenzi yako kwenye maisha yangu. Naomba niyajue yaliyo mapenzi yako kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, natamani kukujua, natamani kukujua, natamani kukujua. Naomba nikujue wewe na uwezo wako na nguvu zako na ufalme wako na haki yako kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, angalia ninapopita, ni matokeo ya kujitwalia, ni matokeo ya kutokuisikiza sauti yako, ni matokeo ya kutokuongozwa na wewe, ni matokeo ya kutokuomba. Bwana Yesu, leo hii ninakuja kwako. Uchumi wangu unapita pagumu, maisha yangu yanapita pagumu. Nyosha mkono wako yaguse tena maisha yangu. Nyosha mkono wako yaguse tena maisha yangu. Nimetafuta marafiki, nimetafuta marafiki. Bwana Yesu, Bwana Yesu, sijapata msaada. Nimetafuta marafiki. Mungu uliye hai, sijauliza kutoka kwako. Na ni wewe uliyesema, ni wewe uliyesema nisiende kwenye njia za watu wenye mzaha, Mungu uliye hai, ninaomba leo huruma yako tena, rehema zako tena, ukanisaidie tena. Naomba inua tena kiwango changu cha kukutafuta. Achilia kiu ndani yangu, achilia kiu ndani yangu, achilia shauku ndani yangu ya kukutafuta wewe kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu. Hapa ninapopita, Yesu nivushe, Yesu nivushe, Yesu nivushe, Yesu nisaidie, nisiikane imani, nisikuache wewe kwa ajili ya mapito, kwa ajili ya magumu ninayopitia kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye elimu, kwenye ndoa, kwenye utumishi. Yesu, nishike mkono, nivuke na wewe, nishike mkono, nisaidie, nishike mkono, nipe hatua mpya, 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 nishike mkono, nisaidie, nisaidie, nisimamishe Bwana. Kwa akili zangu siwezi, kwa nguvu zangu siwezi. Nimetegemea akili zangu, zimenifikisha pagumu. Nimetegemea macho yangu, yamenifikisha pagumu. Nimetegemea wanadamu, wamenifikisha pagumu. Yesu nipe hatua, Yesu nisaidie. Nimeamua kutoka hapa, nimeamua kupiga hatua mpya, nimeamua kusonga mbele, nimechagua kuwa na furaha, nimechagua kuwa na furaha kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba tena kwa mara nyingine, maana umesema, maana umesema, maana umesema, maana umesema kwenye neno lako, kwenye neno lako utanijenga tena, utanipamba tena, kwa matari tena, kwa matari tena, nami fulani nitaingia kwenye michezo yao wanaofurahi. Bwana Yesu, nilipobomoka naomba nijenge, niliporudi nyuma ninyanyue tena, nilipoanguka ninyanyue tena, ninyanyue tena, ninyanyue tena. Imani yangu ilipotindika initie nguvu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ili niingie kwenye michezo yao wanaofurahi, yao wanaofurahi, yao wanaofurahi, yao wanaofurahi, yao wanaofurahi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninaingia kwenye michezo yao wanaofurahi, ninaingia kwenye maisha yao wanaofurahi. Hebu mshukuru Bwana na kumwambia Bwana ya kwamba ninaingia huko katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana, mwambie ninaingia kwenye michezo yao wanaofurahi, ninaingia kwenye kupambwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ushike na sadaka yako, tuseme neno pia mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, kwa sadaka hii ninakubali kuingia kwenye michezo yao wanaofurahi. Kwa sadaka hii nimekubali, nimekubali, nimekubali kujengwa tena, nimekubali kupambwa tena. Utapambwa kwa matari yako, utapambwa kwa matari yako. Kwenye biashara utapambwa tena, kwenye ndoa utapambwa tena, kwenye uchumi wako utapambwa tena, kwenye utumishi wako utapambwa tena, kwa matari utapambwa kwa jina la Yesu. Yesu, ukapata kutupamba watoto wako kwa matari, tukapambwe na wewe kwa jina la Yesu. Angalia sadaka ambayo mtoto wako ameshika. Naomba Yesu mtembelee. Yuko aliyekuja na mahitaji mbalimbali, ana mahitaji kwa ajili ya ndoa, ana mahitaji kwa ajili ya biashara yake, ana mahitaji kwa ajili ya afya yake. Na uweza wako, na afya yake, na uweza wako.